Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeingia mkataba wa marejeo na kampuni ya SEACOM kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma ya internet chuoni. Katika marejeo ya kimkataba, uwezo wa internet itakayopatiwa na SEACOM ni kutoka megabyte 155 kwa sekunde hadi kufikia gigabyte 10 kwa sekunde. Mkataba huo umesainiwa na makamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye, huku akisema kuwa mkataba huu utasaidia utekelezaji wa dira ya mwaka 2061 ya chuo inayosisitiza matumizi ya teknolojia katika kufundisha na kujifunzia.
Ndugu waandishi wa habari, chuo kina mpango kabambe wa miaka 10 wa TEHAMA, yani UDSM ICT Master Plan, ambao ulipitishwa na baraza la chuo. Hivyo basi, internet yenye kasi kubwa itakayopatikana kupitia mkataba huu itawezesha utekelezaji wa ICT Master Plan ya chuo. Kwa ujumla, kupitia mkataba huu tutakuwa na mtandao wenye kasi zaidi utakaowezesha kuimarisha shughuli za taaluma na huduma kwa jamii. Na mwisho, kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, napenda kutoa shukrani zangu kwa kampuni ya SEACOM na wote waliofanikisha hatua hii muhimu kwa maendeleo ya chuo chetu na taifa letu kwa ujumla.
Naye makamu wa chuo wa mipango, fedha na utawala, Profesa Benedetta Kilian, anasisitiza kuwa intaneti hiyo itakapoanza kutumika itaongeza uwezo wa kuhudumia wanafunzi, watafiti na jamii kwa ujumla na kufanya huduma kuwa bora zaidi, kwani intaneti hii itapatikana kwenye matawi yote ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hata yale yaliyo nje ya Dar es Salaam.
Katika marejeo haya ya kimkataba, University of Dar es Salaam imefanikiwa kuongeza uwezo wa internet itakayopatiwa na SEACOM kutoka megabyte 155 kwa sekunde au STM1 hadi kufikia gigabytes 10 kwa sekunde au STM 64. Kwa hivyo hii spidi kubwa kabisa kutoka STM 1 mpaka STM 64. Wataalamu wa IT wanajua hii inamaanisha kitu gani, lakini ni kitu kikubwa sana. Baada ya kuboresha miundombinu husika, huduma hii ya internet yenye kasi kubwa kabisa itapatikana katika kampasi zetu zote, hata zile zilizoko nje ya Dar es Salaam kama vile IMS, MRI ambayo iko Dodoma na Nzega, MCHAS Mbeya na kampasi zetu mbili za Lindi na Kagera hapo ambapo zitakuwa tayari, lakini hii itahitaji kwanza tuboreshe miundo mbinu yetu.
Meneja wa SEACOM, Joe Vipond, anaongeza kuwa mkataba huu umekuja kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi katika kupata namna bora zaidi ya kujifunza, ingawa umechukua muda kidogo mpaka kuweza kufikia makubaliano ya hivi sasa.
But what's important, and I could pick up some of what has been said earlier, that there was a position when we started all those years ago, and the economics of the connectivity have changed significantly. So price of land went high and the price of connectivity went down. And I must commend the people that put the contract together at the beginning, because they thought about that and they thought about how the world may change. And this is now to the benefit of the university and the students that the university represents.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.